Ujue kidogo pepo, alafu tuende kwenye maombi. Alafu tutaiona magereza ambayo tunataka tuyaombee leo, vitu gani tunaombea. Pepo anaweza kujua mambo yajayo. Yanaitwa mapepo ya utambuzi. Mfano ukimkuta nabii mwenye pepo la utambuzi, mnaweza mkajaa hapo na msiame. Kwa sababu ni kweli kabisa atakuwa anakuambia sasa kwamba wewe ulikuwa na mume na mliachana mwaka 2005. Na huyo mwanaume sasa ninavyoongea yuko Songea. Lakini mwisho wa siku hana majibu juu ya maisha yako. Ila kujua atajua. Inaitwa mapepo ya utambuzi. Pepo wanahisia, pepo ni nafsi iliyo hai. Pepo wanafahamu. Ndio maana kuna pepo aliye kumwambia mtu mmoja akasema, wewe Paulo tunamjua. Na fulani, wewe ni nani? Yanajua. Yanamjua mtu mwenye nguvu. Yanamjua mtu goigoi. Yanamjua mtu anayeigiza. Yanamjua mtu wa rohoni. Tunapoongelea pepo tunaongelea nafsi iliyo hai.